Asante, asante, asante ndugu wapendwa, tukae. Sasa mimi nimeona upako wake Mungu wa ajabu sana. Jana nilikuwa ninaangalia kale katoto pale kalivyokuwa kanamuita Roho Mtakatifu. Alafu niliangalia na ile mikono ilivyokuwa inazunguka na kwa nia, nikajiuliza, ye Mungu, umeweka nini ndani ya katoto kale? Nikaona na nikasema bahati yake kwa mzazi yule ambaye alimwambia mwanangu au mjukuu wangu, hebu tuende. Na pole pole Roho wa Mungu anafanya kazi yake, hazuiliwi na chochote. Yeye yuko kati yetu na ndani yetu, na hivyo ndivyo anavyofanya kazi yake. Naomba niwasalimu wote, kuanza wataalamu wa vyombo na wengine wote mlioko hapa, maana mara nyingine vyombo vinasumbua watu mpaka wanasahau. Wote kabisa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Niliwaambia jana tutapiga hatua ya kwanza, lakini ninaomba nianzie kidogo, alafu tutaendelea. Kwa kwanza, kwa kurudia kidogo tu, nimesema wiki hii ni wiki ya neema, ni wiki ya novena ya Roho Mtakatifu. Leo tuko siku ya tatu, siku zinaenda spidi zaidi kuliko tunavyofikiri. Hivi jana tukaanza kidogo kidogo, tukasema mpaka mwisho wa wiki hii tunataka kuwa tumeona tayari njia ya kuingia katika maisha yaliyopiaishwa, maisha mapya katika Kristo. Tukasema uwepo na utendaji wa Roho Mtakatifu ndio unaowezesha kila kitu. Anamulika na kuwezesha fikra zetu, anamulika na kuwezesha hisia zetu, anatuwezesha pia kauli zetu, anatuwezesha matendo, alafu matendo yetu na maisha yetu. Baadaye mwenzetu akaja hapa kwa nguvu, akateremsha, akateremsha, akateremsha kwa nguvu, naye Roho Mtakatifu akaibuka kabisa, akatugusa sisi sote, ametuweka salama. Na hata leo mimi na wewe nasimama hapa nikisema asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa watu wake. Asante kwa uhai, asante kwa kila kitu ambacho amekipanga leo kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nilisema tupige hatua kwa sababu wote tulioko hapa inawezekana tumekuja, kila mmoja ana taratibu kidogo kwenye mpango wake. Kuna kile tunachokitarajia, lakini kuna kile ambacho Roho Mtakatifu anatarajia kwetu sisi sote, ninyi pamoja na mimi. Na hakika yake anachokitarajia, anataka tuipige hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya nini? Hatua ya kwanza ya upiaisho wa kudumu wa kiroho. Mimi pamoja nanyi tunataka ile hatua ya kwanza, na hatua zote tunazozipiga na ziko kadhaa, lakini leo tuanze na ya kwanza. Tuko tayari? Hiyo hatua tunayoipiga inaanza na neno hili kutambua. Hebu sema natambua. Alafu inafuata nakiri. Hebu sema nakiri. Alafu inafuata ya tatu inasema nathamini. Kwa hivyo napiga hatua ya kwanza ya kutambua, ya kukiri na kuthamini. Kuthamini nini? Hey, hatua ya kwanza natambua, nakiri, nathamini. Hatua ya kwanza kwamba Mungu ananipenda. Mimi sina kingine, Mungu anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Hiyo tu ni ya kwanza. Kama hatua hiyo haijapigwa, ndugu yangu, usije ukategemea kukua kiroho wala kupiaishwa kiroho. Natambua, nakiri na vile vile nathamini. Kutambua maana yake nasema, ala, sikuwa najua Mungu anipenda hivi, kwamba nimeamka leo, wow, kwamba naongea, kwamba naweza nikatembea toka hapa mpaka pale, anipenda. Nakumbuka wakati mmoja mwaka wa 2007 nimekuwa mgonjwa. Nafikiri ilikuwa kitu ambacho tunakiogopa, lakini nitakisema tu. Nilipata stroke. Nikajaribu kutembea kama hapa na pale ile mimbari ilipo, sikuweza. Ndiyo nilitambua, ala, kumbe kutembea ni kipaji. Sikuwa najua kwa miaka yote. Kumbe Mungu anipenda kunipa nguvu ya kupiga hatua 1, 2, 3 mpaka hapa. Nilipaswa kujifunza kama mtoto mdogo kutembea tena kwa shida na maumivu. Ikawezekana tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2007, tarehe ya kuzaliwa, miaka 65, ndio nikafundishwa kwamba Mungu anipenda. Nilienda retreat. Kwa kweli ndugu zangu, nilipoondoka pale nimefanya retreat ya mwezi mmoja, nimeenda kwa majesuiti. Nikakaa pale nikamwambia Mungu labda imefika. Wakati huo najaribu, najaribu, natembea, nikafanya mazoezi, nikazunguka. Nimetambua kumbe Mungu ananipenda kwa vitu ambavyo ni vidogo hata sivijui. Ndugu yangu, wewe ulioko hapa, wewe baba hapo, wewe mama na nani, hebu tuone kiasi gani Mungu anavyotupenda. Hii ni hatua ya kwanza, na ananipenda nilivyo. Haidhuru jicho langu liwe la aina gani, haidhuru hilo lipua langu liwe limekaa hivi, sio kitu. Haidhuru mguu wangu ni kama kasia la kupakua pakua mambo huko kwenye maji, lakini ni la kwangu. Mwimbaji mmoja aliimba, mimi wananiita lakini mama yangu ananiona mimi super, hakuna mwingine. Maana huyu Mungu aliyetuumba anakupenda kama ulivyo. Hii ni hatua ya kwanza ndugu yangu. Usisubutu kuanza chochote kwenye maisha yako bila kujua kwamba Mungu anakupenda kama ulivyo. Naona mmoja anapiga miau pale, lakini hata hiyo ni Mungu anayekupenda. Umechoka? Amka, anakupenda na kuwezesha hata kupiga hiyo miau, sijui inaitwa nini. Lakini tuangalie upendo wake, ananipenda nilivyo, sio kwa sababu mimi ni mwema zaidi, kwa hivyo ninapata kitu cha ziada. Wengine tunasahau hilo, wengine tunasema nimeokoka. Mimi nimeokoka, sinywi pombe, sivuti sigara, sivunji ndoa za watu, sifanyi nini, nimeokoka, nimeokoka. Afadhali tungesema Mungu umeniwezesha nikatoka mahali hapo. Tuachane na vitu kama hivyo. Kwenye kongamano letu hili, kwenye wiki hii ya neema, tunakuja mbele tukimwambia Mwenyezi Mungu asante. Ni hatua ya kwanza, unanipenda nilivyo, unapenda familia yangu ilivyo, unapenda na ile nyumba yangu, hata pamoja na mapanya yaliyoko huko darini si kitu, ni kwangu. Unanipenda, unanipenda ninapoamka, ninapotembea, unanipenda na watoto wangu, unanipenda nilivyo.
Hiyo ni hatua ya kwanza, na sijamaliza kwenye hii hatua ya kwanza, kwamba Mungu ananipenda na hata ananiwezesha nipumue, ananiwezesha niongee. Hii ni hatua ya kwanza, ingie ndani, na ananipenda nilivyo, sio kwa sababu mimi ni mwema au kwa sababu ya mastahili yangu kwamba ananipenda. Na ya pili, kwenye hatua hiyo ya kwanza, ananitaka nitambue hilo. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu anapenda na anataka ujue kabisa kwamba anakupenda hata na shida ulizo nazo, hata na madhambi yanayokukaba rohoni mwako, anakupenda. Na anakupenda maana yake ni hii, anakutakia mema. Ndiye ambaye amekuumba kwa sura na mfano wake. Tunaposoma kitabu hicho cha Mwanzo, aya ya ngapi? Si sura ya kwanza tu, aya ya pili, ya tatu, huko utaona ametuumba kwa sura yake, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Na baada ya kuwaumba, imeandikwa pale, akatukabidhi ulimwengu wote tuutawale. Mungu ananipenda. Mungu ni pendo. Mungu apenda watu. Hiyo nitambue, halafu nikiri kwamba ndivyo ilivyo na hakuna kudanganywa kwa namna yoyote ile. Hilo ndilo lilivyo kwangu mimi na kwako mama, kwamba hapo ulipo anakupenda. Labda umekuja na shida yako, anaijua. Kuna mwingine anataka aombewe kitu fulani, anajua, sio lazima umwambie, na ameona